Ufugaji mkubwa wa ng'ombe ambao umeandaliwa na Mutaza Al Khayati umetokea ikiwa ni majibu ya marufuku yaliyowekwa ndani ya kipindi cha miezi 18. Maelfu ya ng'ombe wa maziwa walifikishwa nchini Qatar kwa njia ya anga pamoja na bahari.
When the blockade happened in 2000,
Marufuku ilipowekwa mwaka 2017, tulichukua maamuzi ya kuingiza takriban ng'ombe 4,000 kutoka Marekani moja kwa moja na kujenga awamu ya kwanza ya mradi wetu ili kuipatia nchi maziwa yanayohitajika hapa.
Hivi sasa shamba hilo la mifugo linazalisha tani 500 za maziwa na jibini kwa mwezi na limeanza kuuza nje huko Oman, moja ya mataifa mawili ya Ghuba ambayo hayakujiunga katika marufuku hiyo. Marufuku hiyo imebadilisha mazingira ya Qatar. Sehemu kubwa ya ardhi ambayo ni jangwa hivi sasa inatumiwa kwa kilimo.
And we are planning to increase the production.
Tunapanga kuongeza uzalishaji mpaka mita za mraba milioni 4 mpaka 5 katika kipindi cha miaka 3. Huu ni usalama wa chakula kwa matunda na mboga mboga. Hii ni lengo na azma yetu. Kama tutapata msaada kamili, nadhani tunaweza kuwa mbali katika kipindi cha miaka 3. Karibu asilimia 80 ya mahitaji yetu yanazalishwa kwingineko ulimwenguni, hasa mboga mboga.
Hali ya hewa ya joto, ardhi ya mchanga na maji kidogo sana, ikimaanisha kuwa maji ni kidogo, hivyo kuna umuhimu wa kuwa na kilimo cha kisasa.
We produce four main crops.
Tunazalisha aina nne za mazao: zuchini, nyanya, biringanyi na uyoga. Kwa hakika vyote hivi havizalishwi kwa kutumia kemikali.
Ufugaji ng'ombe na kilimo cha kisasa na marufuku iliyowekwa Qatar imesababisha kujitegemea zaidi kiuchumi. Soko la hisa nalo linakuwa hivi sasa, ambapo kuna makampuni mengi yaliyo kwenye orodha yanayozalisha bidhaa kwa ajili ya soko la ndani. Kundi la Baladna hivi karibuni lilianza kufanya biashara hadharani na ununuzi wa hisa zake ulivuka viwango vilivyotarajiwa siku lilipoingia katika soko. Kwa baadhi, kujitegemea kwa Qatar kuna maana ya usalama na auheni kwa wananchi.
It's better to feel independent.
Ni vizuri kujihisi mna bidhaa zenu wenyewe na nchini yenu. Unajihisi uko salama zaidi.
Kwa hiyo marufuku iliyowekwa ilikuwa na maana ya kuidhoofisha Qatar, lakini imebainika kuwa na athari ambazo hazikutarajiwa hata kidogo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.